Kamanda Operesheni KMKM. Labda niseme kwamba hawa kwanza niwashukuru wale maaskari ambao wamefanikisha hili zoezi la kuwakamata hawa jamaa. Hawa jamaa wamekamatwa majira ya saa 11 dakika 15 za asubuhi ya leo, ikiwa mabaharia wetu walikuwa katika operation zao za kawaida. Mzigo umekamatwa maeneo ya Kisakasaka, jumla ya polo 100 za nazi. Jumla ya watu waliokamatwa ni 10, wakiwemo mabaharia 6 na watu 4 ambao walikuwa wanasaidia katika shughuli za upakiaji wa hizi nazi kutoka kwenye chombo. Sasa wito wangu kwamba natoa kwamba tunawashauri wananchi kwamba wasijiingize katika biashara hizi haramu ambazo za kutoka za kusafirisha mizigo kinyume na sheria. Tunatakia watu wasafirishe mizigo yao, wateremshe mizigo yao katika bandari zinazokubalika, sio bandari hizi, bandari bubu. Kwa maelezo ya nahodha amesema kwamba mzigo ulitokea Mafia, lakini kinachojitokeza ni kwamba hata zile dokumenti zao zilikuwa zinasema uongo. Dokumenti zao zimeandikwa lakini ziko feki. Mzigo waliotoa, idadi waliotoa haukuwa ulikuwa ni zaidi ya dokumenti inavyoeleza. Kwa maana hiyo hawa wanajitahidi kufanya mambo ambayo yako kinyume na sheria za nchi. Kwa hiyo kwa kumalizia kwamba tunaomba wananchi ambao wanatuletea mizigo yao haya, wasafirisha mizigo yao kutoa na kuingiza, watoe katika taratibu ambazo zimeelezwa kisheria katika bandari zinazokubalika na sio katika bandari bubu.
Zinaingia.
Zinaingia hizo. Hapa saizi kuna nazi ya kutoa hivi. Minazi yote.
Lazima apate kibali kwa serikali ya Zanzibar, kinaitwa import permit. Pale ukifika unaelezea mazao unataka kwenda kuchukua kule ya aina yote na idadi zao, alafu unalipia pale, kwa maana mapato yanaingia serikalini yale. Unatoka na kibali chako unaenda bara kuchukua mzigo wako. Ukishafika bara ukichukua mzigo wako na kule sasa nakupa kibali ndo kama hichi. Lakini na mle katika kibali cha Zanzibar kuna masharti yake. Kwa maana nazi kwa mfano ukitaka kuingiza Zanzibar usiingie na makumbi, kwa sababu tunajua kuna maradhi hatarisha minazi, anaita lethal yellowing, sawa? Sasa ndio maana wanasema kwamba nazi isiingie na makumbi Zanzibar, zije kama hivi zishafuliwa. Lakini hayo yote yanakuwa yamo katika maelezo ya kibali kutoka Zanzibar. Sasa hapa wewe huna kibali kutoka Zanzibar, na ukishafika na mzigo wako hapa, wakaguzi wa idara ya kilimo Plant Protection wanaangalia kama yale uliojaza katika kibali chako cha kwanza umeyatimiza. Kama hujatimiza, ina maana umeingia kwenye makosa. Sasa wewe hata hicho kibali cha Zanzibar huna.
Swali langu jingine, unatuambia kwamba ulitarajia ukashushe Malindi, umeshusha Kisakasaka. Uko KM, uko polisi, uko wapi, ungepita saa ngapi na mzigo umeushusha
Ningekwenda. Maana nimetoka mjini, nimepigwa ndiko.
siku ile? Kusudia sasa kwamba nyinyi mkifika Kisakasaka mnashusha mizigo yenu. Maana hapa tayari mshatudanganya, mshaihujumu serikali. Document inaonyesha mnabeba gunia 50 za nazi,
Zao mheshimiwa, hizo bakia sio zao.
zile pale gunia 100. Popote ungeshusha, lakini ushasema uongo. Kwa hiyo tayari tunawatia hatiani kwa kosa hili la kwanza. Tumefahamiana?